Hizi ni baadhi ya credit ambazo amewahi kuzipata Harmonize kutoka kwa watu wakubwa na huenda zinazidi kumfanya yeye aendelee kuwa msanii mkubwa. Baadaye na kusogeza na story ambayo inahusiana na wimbo wa BAKHRESA, lakini kikubwa namba moja ni aliyekuwa rais wa nchini Tanzania, si mwingine ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 na kufariki Machi 17 mwaka 2021. Kabla umauti hujamkuta, ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kuweka wazi kwamba anatamani kumuona Harmonize Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar akiwa ni mbunge wa Tandahimba mkoani Mtwara. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akiwa Arusha, na Mama Samia ambaye amezaliwa Januari 27 mwaka 1960 mpaka this time around rais wetu wa awamu ya sita ana umri wa miaka 62, amewahi kumsifia tena Harmonize na kusema kwamba kwa kifua kile kweli yeye ni tembo, na alikubali kazi ambayo Harmonize anaifanya akiwa stejini, the way ambavyo anaimba, the way ambavyo anaperform, the way ambavyo anawakosha mashabiki. Na mtu mwingine ambaye amewahi kutoa credit kwa mtu mzima Harmonize ni pamoja na mchungaji mtumishi wa Mungu Baba Jodev kutokea katika kanisa la Ngurumo ya Upako linalopatikana Arusha. Kisirono Jodev amezaliwa Aprili 25 mwaka 1965. Ni mmoja kati ya watu ambao amewahi kutoa credit na kusema kwamba upako wa Mungu huenda unamtafuta kijana huyu kutokana kwamba ameweza kuimba wimbo mzuri, wimbo ambao unafahamika kama Mwaka Wangu. Ni wimbo ambao ameutoa Januari mwaka 2022. As we know kwamba Harmonize ameahidi kwamba mwaka 2022 atakuwa akiachia wimbo mmoja mmoja kila mwezi. Januari ameachia Mwaka Wangu, Februari ameachia nyimbo ambayo inafahamika kama Omoyo Remix, lakini tunategemea pia Machi ataachia nyimbo ambayo wengi wanadai kwamba itaitwa Balesa. Lakini pia mtu mwingine ambaye amewahi kutoa credit ni Lupita Nyong'o. As you know, siku ya jana mwanadada Lupita Nyong'o, moja kati ya waigizaji maarufu kutokea nchini Kenya ambaye amezaliwa March Mosi mwaka 1983 siku ya jana. As you know kwamba siku ya jana ilikuwa ni March Mosi, alikuwa akisherehekea birthday yake ya kufikisha miaka 39. Aliutumia wimbo wa Happy Birthday wa Harmonize kama sehemu ya kuweza kusherehekea mafanikio yake au kuweza kusherehekea birthday yake. Hizi ni dalili nzuri kwenda kwa msanii kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahar, kutokana kwamba amekuwa akipata blessings zote kutoka kwa watu wakubwa, na hao ni baadhi tu watu ambao nimeweza kukusogeza nao this time around. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize tayari ameshatangaza kwamba siku ya tarehe 4 ambayo itakuwa ni March 2022, Harmonize anaachia mkito mpya ambao watu wengi wanaweza kwenda mbali na kusema kwamba mkito huo unaitwa BAKHRESA, kwa sababu tayari yeye ameshataja kwamba inabidi aitwe BAKHRESA. Na siku hiyo hiyo baada ya Harmonize kuwa ametaja kwamba inabidi aitwe BAKHRESA, vivyo tunafahamu kwamba Diamond alikuwa ameshatangaza kwamba anaachia extended playlist yake siku ya tarehe 3, I mean siku ya tarehe 4 ambayo ndio siku hiyo hiyo ambayo Harmonize ataachia single. Lakini baada ya Harmonize kutangaza kujiita BAKHRESA, lakini pia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy Toi la Kichina ameamua kujiita Bill Gates. Harmonize hatujajua ni kwa nini amejiita BAKHRESA, lakini in case you don't know, BAKHRESA mwenyewe mwenye jina sasa ambaye anafahamika kama Saidi Salim Awadh BAKHRESA alizaliwa mwaka 1949, kwa mpaka this time around ana takriban miaka 72 hivi. Na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ameamua kujiita jina la Bill Gates, lakini na yeye pia hatujajua ni kwa nini ameamua kujiita Bill Gates. Sasa kama pia ufahamu ni kwamba Bill Gates anafahamika kama William Henry Gates ambaye amezaliwa Oktoba 28 mwaka 1955. Mpaka this time around Bill Gates ana umri wa miaka 66. Lakini tunafahamu pia Diamond Platnumz, Gangs Wazee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale anajiita Dangote. Na in case you don't know, Aliko Dangote alizaliwa tarehe 10 Aprili mwaka 1957 huko Nigeria. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo kuna ushindani mkubwa na huenda Rayvanny akaachia nyimbo yake ambayo inaitwa Bill Gates muda wote kuanzia this time around. Ngoja tuendelee kusikiliza tuone labda na Diamond huenda akaachia na nyimbo yake ambayo inaitwa Dangote kwenye hiyo extended playlist au mini album ambayo ataiachia siku ya tarehe 4 March 22. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba tayari Harmonize ameshakuwa tayari kwa ajili ya show yake ambayo inafahamika kama Afro East Carnival, na kila kitu kimeshakuwa on point, na leo alienda kukagua zile stages, kila kitu kiko on point. Sasa in case you don't know ni kwamba tayari zimeshatoka listi za wasanii ambao watafanya performance kuanzia siku ya Ijumaa mpaka siku ya Jumamosi. Pia ndo nataka nikusanue nao, na najua baadhi ya vitu nilikuwa kusanua kwenye video zilizopita, lakini in case you don't know, itabidi tujue kwanza listi ya wasanii ambao wataweza kuperform siku ya Ijumaa. Atakuwepo msanii Bruce Melodie, atakuwepo Baddest 47, atakuwepo MC Bala, atakuwepo Johnny Flog, lakini atakuwepo Skylight Band, bendi ambayo inamilikiwa na meneja wa Harmonize Jembe ni Jembe, lakini atakuwepo Matonya, Yaledi Nego, Sati B, Kinata MC, Jenny Miso, Mzee Yusuf pia ni mmoja kati ya watu ambao watakuwepo. Lakini ma DJ ambao watahusika ni pamoja na DJ Neptune all the way from Nigeria, DJ Baby Flavour, DJ Kobo, DJ Micho, DJ Elisha the DJ pamoja na DJ Tasi. Lakini pia kuna lineup ya wasanii ambao watahusu siku ya Jumamosi ambayo ndio itakuwa ni kilele cha Afro East Carnival. Harmonize mwenyewe atakuwepo, Eddy Kenzo kutokea 256 Uganda atakuwepo, Ibrahim na Mpunga wengi tukimfahamu kama Ibra kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania atakuwepo, Awilo Longomba atakuwepo, Mario atakuwepo kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, Dayna all the way from Morogoro mji Kasoro atakuwepo, Otile Brown ni mmoja kati ya wasanii ambao wataiwakilisha vizuri 254. Fik Fameica all the way from 256 Uganda atakuwepo, Ben Pol kutokea Dodoma, Angela the Black Queen atakuwepo, Mabantu wazee wa asi wanapenda kubeng watakuwepo pia, Kill atakuwepo, Big Fizzo all the way from Burundi Bujumbura atakuwepo, Sarafina atakuwepo, Chidi kutokea KMW kwa maana Konde Music Worldwide atakuwepo, Kusa atakuwepo, Gigimana atakuwepo, Roberto atakuwepo, Sholo Mwamba, AT Mfalme, Mr Blue, Dayo, Maarifa, Stamina, Dulla Makabila, Moni Central Zone, Lord Music, Mzee wa Box, Ambaruru, Kayumba pia ni wasanii ambao watahusu. Lakini DJs ambao watahusu ni pamoja na DJ7, DJ Jose, DJ Baby Flavour, DJ Kobo, DJ Elisha the DJ pia ni moja kati ya wasanii ambao wataweza kuhusu katika tamasha hilo ambalo linategemea kuhappen siku ya Ijumaa na Jumamosi, itakuwa ni wiki hii. Kwa kama hujadaka tiketi unaweza ukafika sehemu ambazo zimeweza kutajwa kwa ajili ya kuweza kujidakia tiketi na ukadaka tiketi, alafu mwisho wa siku ikawa poa. Gana no more words, lakini kikubwa ambacho napenda kusema ni kwamba napenda kutoa shukrani kwa watu wote ambao wamekuwa mkishow love, most especially kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, 254 Kenya amekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea 256 pia amekuwa mkishow love now and then, na sisi tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning. Kinatufanya tuendelee kujifeel more energetic and motivated, na tunaendelea kukuletea kile kitu ambacho amekuwa kistahili hapa hapa Elly Media. Gana no more words, but what I can say, I do say thank you na sign out. Boom shakalaka.